Karibu tusome Biblia. Ikiwa leo ni tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026, tunasoma Kutoka sura ya 21 mpaka sura ya 23. Basi hukumu utakazoziweka mbele ya watu ni hizi: ukimnunua mtumwa wa Kiebrania atakutumikia muda wa miaka 6. Bado tulikuwa tunaelekezwa sheria mbalimbali ambazo Mungu aliziweka kwa ajili ya wana wa Israeli. Nikisema kwa ajili ya wana wa Israeli, manake na sisi pia zinatuhusu, manake tumetokana na uzao wa wana wa Israeli. Unapofuata sheria za Mungu ambazo ameziweka, ndipo hapo sasa Mungu anaanza kusikiliza maombi yako. Ndio wakati huo ambao Mungu anaanza kukuzingatia kwa yale ambayo umemuomba. Ukifuata sheria zake, na yeye anatimiza yale ambayo unayatamani yatimie kwenye maisha yako. Amesema usiibe, usiibe, usizini, usiseme uongo, usimshuhudie mwenzako uongo, usitamani mali ya jirani yako. Sheria zote ambazo Mungu ameziweka zitii, ili uweze kufanikiwa na kupokea yale ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yako. Muombe Roho Mtakatifu akusaidie kuweza kuzitii sheria za Mungu na utaratibu wowote ambao Mungu ametuelekeza katika neno lake. Nikutakie siku njema, tukutane kesho.
Naibariki Alhamisi yangu.
I bless my Thursday.
Ni siku ya karamu,
It's a day banquet.
ni siku ya kula vizuri,
It's a day to eat well.
maana Bwana hataninyima vitamanikavyo.
For the Lord will never deny the desirable.